Neema na amani na rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe nanyi nyote. Amen. Tukaombee taifa letu la Tanzania. Sema Bwana Yesu, ibariki Tanzania na viongozi wake wote, kuanzia ngazi ya rais hadi balozi wa nyumba kumi, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, tunajiungamanisha na neema ya taifa teule, taifa lako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, ninakushukuru mfalme wa amani, muumba wa mbingu na nchi, kutupa nafasi siku nyingine tena leo kusimama kwenye madhabahu yako. Baba, ninaomba ninaposimama, neema na rehema yako ipate kuwa pamoja nasi. Nafunga nguvu zote za giza za yule mwovu, nguvu za shetani, nguvu za yule adui, tunazifunga kwa jina la Yesu. Sahihi na majira kama haya, ninaenda kuhutubia neno lako. Roho Mtakatifu, Roho wako aweze kutamalaki na kuponya watu, kufungua watu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana inuliwe sana.
Hallelujah.
Yesu Kristo abarikiwe sana.
Be blessed the name of Jesus Christ.
Naomba tuketi.
You may have a seat.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yona sura yake ya kwanza mstari wa kwanza. Tutaenda mpaka nitakaposema.
Let us all open our Bibles in the book of Jonah chapter 1 up to the verse that I will.
Naomba tusome kitabu cha Yona. Hapo ndipo Mungu atenda kusema na maisha yetu.
Let us open the book of Jonah.
Tunasoma kitabu cha Yona mstari wake wa kwanza.
Ndiyo,
Tunasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Basi neno la Bwana likamjia Yona
Basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai.
mwana wa Amitai kusema,
Ndiyo.
ondoka uende Ninawi,
Ondoka uende Ninawi,
mji ule mkubwa,
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake,
ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao
kwa maana uovu wao
umepanda juu mbele zangu.
Umepanda juu mbele zangu.
Lakini Yona akaondoka
Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi,
akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Akateremka hata Yafa,
Akateremka hata Yafa,
akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
akaona merikebu Inayokwenda Tarshishi.
Basi akatoa nauli,
Basi akatoa nauli yake,
akapanda merikebuni,
akapanda merikebu hiyo,
aende pamoja nao Tarshishi,
aende pamoja nao Tarshishi,
ajiepushe na uso wa Bwana.
Ajiepushe na uso wa Bwana.
Lakini Bwana
Lakini Bwana
alituma upepo mkuu baharini,
akatuma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini,
ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Basi wale mabaharia wakaogopa,
Wale mabaharia wakaogopa.
kila mtu akamwomba Mungu wake.
Ndiyo, tusikilize neno la Mungu, tusikilize, tuendelee.
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni, ili kupunguza uzito wake.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Kabisa. Ndiyo.
Basi nahodha akamwendea,
Nahodha akamwendea, Yes.
akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi?
Una nini ewe ulalaye usingizi?
Amka, ukamwombe Mungu wako, labda huyo atatukumbuka, tusipotee.
Amka, Ndiyo. Basi naomba uishie pale kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuketi.
Praise the name of Jesus.
Tunasoma habari ya Yona.
As we read in the book of Jonah,
Wewe ambaye utaenda kusoma nyumbani, utasoma mpaka mwisho. Usoma kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka wa mwisho.
The book of Jonah is narrating about the Jonah who was called by God, and hence Jonah refused to listen the word, the voice of God, and perished to Tarshish. So God raised a big storm in the sea to warn Jonah that I have called you to go to Nineveh, but you are refusing to go there and you are going to another direction.
Amen. Hallelujah.
Yona mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu,
Jonah, the servant of God,
kama wewe na mimi hapa.
as you and me,
Mungu alimchagua Yona kuwa mtumishi wake,
God chose Jonah to be his servant.
akampaka mafuta.
He anointed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tatizo likaja kutokea
But a certain situation happened.
wakati Yona aliposikia sauti ya Mungu.
When Jonah heard the voice of God,
Kama kawaida, mtumishi yoyote ule lazima asikie sauti ya Mungu.
as normal, any servant of God must hear the voice of God.
Hauwezi kuwa mtumishi usipoisikia sauti ya Mungu,
You cannot be a servant of God without hearing the voice of God.
kwa sababu kondoo anasikia sauti ya mchungaji wake.
Because any sheep hear the voice of his.
Haleluya. Lakini wakati aliposikia sauti hiyo ambayo Mungu amesema na Yona,
But when he heard the voice of God,
Yona akafanya tofauti na jinsi Mungu alivyosema.
Jonah did not do the way God directed him.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Mungu akaangalia kwamba taifa lake linaangamia,
God saw that his nation is perishing.
taifa la Ninawi.
The nation of Nineveh.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu anaona taifa lake linaangamia. Mungu akafuata, akaogopa ukubwa wa mji ule na kuogopa watu wa Ninawi.
Jonah did not listen the voice of God because he was afraid of the people of Nineveh.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo nataka nikufundishe hatari ya kutokusikia sauti ya Mungu, ya kutokutii sauti ya Mungu.
Today the man of God is going to teach you the danger of not listening the voice of God.
Watu wengi wanatamani kusikia sauti ya Mungu.
Many people are wishing to hear the voice of God.
Watu wengi wanatamani kusema na Mungu,
Many people are wishing to have conversation with God.
ila kuna hatari ya kumsikia Mungu na usifanye alichokwambia.
But there is a danger of hearing the voice of God and not.
Haleluya. Kuna hatari kubwa ya kusikia sauti ya Mungu na usifanye maelekezo yake.
There is a big danger when you are God give you direction and not doing it.
Haleluya. Kwa hiyo Yona akaenda tofauti kuliko aende Ninawi kule ambako Mungu alimtuma, akaenda Tarshishi.
Jonah did not hear the voice of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda Tarshishi ambako Mungu hakumtuma huko.
He headed to Tarshish.
Na ninajiuliza, kuna wakati najiuliza maswali. Huyu mtu alifikiria nini kuacha kwenda kule ambako Mungu amemtuma, akaenda Tarshishi huko ambako alikuwa na vema yeye kwenda.
I'm also thinking how Jonah did not listen the word of God and decided to go to Tarshish.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akavuruga safari ya Yona.
God distracted that journey.
Biblia ukisoma mpaka mwisho utakuja kuona kwamba bahari ilichafuka kwa sababu ya Yona.
When you read the whole book of Jonah, you will see the sea.
Watu walipoteza vitu vyao kwa sababu ya Yona.
You will see the big storm arise in the sea.
Wafanyabiashara vitu vyao viliharibikiwa kwa sababu ya Yona.
Many properties are destructed because of Jonah.
Watu walipata tabu hata kuhatarishwa kufa kwa sababu ya Yona.
People are in dangers because of Jonah.
Kwa sababu ya mtu mmoja
Because of Jonah,
amesababisha watu wengi kuharibikiwa kabisa.
he caused many people to live in dangers.
Kwa sababu meli ilitaka kuzama.
Because the ship was going to sink.
Kwa nini meli izame?
Why the ship was going to sink?
Kwa sababu ndani mlikuwa mtu aliyemwasi Mungu.
Because in the ship there's Jonah who refused.
Kwa sababu ndani mlikuwa mtu aliyesikia sauti ya Mungu akakataa kufanya maelekezo ya Mungu.
Because in that ship there was Jonah who was not listen the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amen.
Uwe hai.
Amen.
Uwe hai.
Be alive.
Bwana asifiwe sana.
God is good.
Uwe hai.
Be alive.
Meli, naomba nielewe, meli ikataka kuzama kwa sababu ya mtu mmoja.
I want you to 10, that ship want to sink because of Jonah.
Mpango wa Mungu ilikuwa si kuangamiza watu wale. Mpango wa Mungu ilikuwa si watu wale kupotea ama kupoteza mali zao, ila mpango wa Mungu ni kuwasaidia watu wa Ninawi, kuwasaidia watu wa Ninawi. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila watu wamepoteza vitu kwa sababu ya mtu mmoja aliyemsikia Mungu akakataa kutekeleza kile ambacho Mungu alisema.
God did not want to cause that storm, but because of Jonah who refused to listen him, he let that storm to be.
Yes. Ona alichokifikiria. Kwa mfano na mama hapa, Mama Elizabeth.
For them that
Mungu anaweza kusema na wewe
God will can say,
ya kwamba nenda kwa mtu mmoja, nenda kwa Diamond
God can direct you to go to Diamond.
ukamwambie kwamba Mungu anasema utubu.
He can say that go to Diamond and tell him to confess.
Ni mfano natoa. Ninatoa mfano kwa sababu wewe ni mtu maarufu. Natoa tu mfano hata kama ukinifuata wakati huu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba Mungu anakutuma kwa mtu kama huyo kwa sababu kwa jinsi unavyomwona ukubwa wake na upana wake, ukajilinganisha na wewe, ukafikiri kwamba huyo sio Mungu aliyesema na wewe.
For example, God, he can give you a word to go to Diamond and tell him to confess.
Kwamba nenda kamwambia Mungu anakutaka, Mungu anataka umtumikie, ama Mungu anataka umwimbie.
God can tell you to go to Diamond to tell him that God wants you to save him.
Sasa wewe unachokifanya, unaangalia huyu Mungu anayesema na mimi kweli ni Mungu wa kweli?
As you yourself, you will think, is this a little God who is speaking to me?
Nitamwanzia wapi huyu jamaa? Nitamwanzia wapi? Taanza Bwana Yesu asifiwe ama taanza na nini? Maana hawezi kumhubiri chochote. Kwa mfano kamwambia kwamba utapata gari, ana magari. Nyumba ana manyumba. Yaani unajiuliza wewe hapa utaanzia wapi kumhubiri jamaa kama huyo?
You will also think, where am I going to start to tell him about God?
Hallelujah. Unaanza kusema hii sauti sio ya kweli.
You might also think this is not a
Bwana asifiwe sana. Unaweza kusema sauti hii si sauti ya nini? Si sauti ya Mungu, maana inawezekanaje kunituma nikamhubiri huyo jamaa?
You might think that this is not a voice of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba Mungu anafanya tu vile ambavyo unaweza kufanya.
So people are thinking that God can let you do what you want.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wanafikiri kwamba Mungu anaweza kufanya vile ambavyo tu unaweza kufanya.
People are thinking that God can let you do what you are thinking.
Mungu akitaka kukutumia,
God, when want to use you,
jua ya kwamba hatakutumia kwa vitu unavyoviona vigumu, ndivyo atakutumia kwa namna hiyo.
you must prepare yourself that God is going to use you in the hard situation.
Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu unayetumiwa kwa vitu ambavyo vinavyowezekana.
You cannot be a servant of God that you are going to be used in a cheap situation.
Uwe tayari ama usipokuwa tayari, Mungu akisema fanya, ameshaandaa moyo wa watu wale. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mungu akikutuma ufanye kazi, ukahubiri mtu yoyote ule, jua ya kwamba ameshaandaa moyo wake.
When God give you